Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Mbunge wa Homa Bay Town Bwana Peter George Kaluma ameweza kuomba serikali kumkamata Daktari Fred Matiang'i mara moja atakaporejea katika taifa letu la Kenya na kumfungulia mashtaka kisha wamfunge kwa jela upande wa Kamiti. Madai haya ya Peter Kaluma kuomba serikali kumkamata Fred Matiang'i haraka pindi tu atakaporejea katika taifa letu la Kenya yanakuja kipindi ambapo serikali inazidi kusuka njama ya kumkamata Fred Matiang'i na kumfungulia mashtaka katika mahakama za hapa nchini pindi tu Matiang'i atakaporejea katika taifa letu la Kenya na kuanza kampeni zake za kuwania kiti cha uraisi. Maneno haya ya Peter Kaluma yanakuja kipindi ambapo kuna mashtaka ambayo yanamngoja Fred Matiang'i kipindi ambapo anajitayarisha kuja kupambana na Rais William Samoei Arap Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kulingana na wale ambao wanakaa karibu na Ikulu, wanasema kwamba Fred Matiang'i anakabiliwa na zaidi ya mashtaka 14, mojawapo ikiwa kupora shamba upande wa Nairobi, lingine likiwa kutumia afisi yake vibaya ama kutumia mamlaka yake vibaya. Matiang'i ambaye amekuwa nje ya taifa la Kenya kwa miaka miwili sasa, ambapo yuko upande wa Marekani, anaendelea kumalizia malizia mkataba wa kazi yake, ameweza kuzua tumbo joto katika ulingo wa siasa kipindi ambapo Jubilee eneo la Mlima Kenya na sehemu zingine wameweza kuona ni vizuri Bwana Matiang'i naye aweze kugombea kiti cha urais, lakini Rais Ruto upande wake haijaweza kumkalia vizuri kwa sababu alikuwa amekwisha mchukua Raila Odinga, akaona kwamba upinzani sasa hautakuwa na nguvu. Lakini ujio wa Matiang'i, jinsi ambavyo harakati zinazidi kupangwa, William Ruto ameweza kushtuka. Na sasa wale wabunge ambao wanafurahia mnofu wa serikali wameanza kuingiwa na uoga. Matiang'i anaweza akachukua urais 2027 alafu wakose pakukulia mtu kama vile Peter Kaluma George. Sasa hivi Peter Kaluma George tangia baba alipoweza kuingia kwa serikali ya broad based government, Peter Kaluma anaenjoy mamlaka, anatetea serikali vilivyo, na yeyote mwenye anaonekana atakuja kupingana na Rais William Ruto katika uchaguzi wa mwaka 2027, Peter Kaluma George lazima aweze kumsomea kwenye mitandao ya kijamii. So kuhusiana na hii issue ya Fred Matiang'i, Peter Kaluma alikuja na akachapisha akaomba kwamba Matiang'i aweze kufunguliwa mashtaka ya haraka sana, jinsi ambavyo unaona hapo kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter akachapisha kwamba is Matiang'i running in order to avoid criminal prosecution for corruption and land grab offenses? The Constitution of Kenya has a whole chapter on leadership and integrity. Independent institutions have been established to handle criminal investigations and prosecutions. Let Matiang'i be arrested, prosecuted, and either jailed or released before 2027 elections. So huyu bwana Peter Kaluma Anauliza hivi, kwani Matiang'i anataka kugombea kiti cha urais ndiposa akwepe mashtaka? Kulingana na Peter Kaluma anasema kwamba Matiang'i yuko na mashtaka mawili, shtaka la ufisadi na shtaka la uporaji wa mashamba. Lakini ladies and gentlemen, nina imani unakumbuka vizuri kwamba 2023 kipindi ambapo Rais Ruto waliweza kuchukua mamlaka, walianza kumwandama Fred Matiang'i. Matiang'i akaweza kukua summoned, akaitwa aweze kuelekea mpaka upande wa DCI. Akaenda DCI, kufika pale akaulizwa maswali, hawakuweza kumfanyia chochote. Lakini baadaye Nurudini Haji ambaye hapo nyuma alikuwa Director of DCI, DPP, alikuwa DPP kipindi hicho, aliweza kusema kwamba Matiang'i hakukuwa na makosa yoyote ya kukamatwa. Sasa hivi tena serikali inataka kumtafutia vijimakosa kumkamata. Kulingana na Kaluma anasema kwamba Matiang'i kosa ambalo ako nalo ni la ufisadi pamoja na wizi wa mashamba. Let me ask you. Let me ask Peter Kaluma. Na sio eti mimi ninatetea ufisadi, but sometimes tuanze na wale ambao wako mamlakani. Rais Ruto kipindi ambapo alikuwa anawania kiti cha urais, si bado alikuwa na kesi mahakamani? Mpaka kesi ya shamba mahala ambapo ameweza kujenga Weston Hotel upande wa Lang'ata, si bado kesi ilikuwa mahakamani? Rais Ruto ni kesi ngapi ambazo ameweza kuhusika ndani za ufisadi? Nyingi sana. Rais Ruto hata sasa hivi kuna kesi ambayo iko mahakamani kuhusu shamba la Ndabibi. Matiang'i, ili ni kosa gani ambalo ameweza kulifanya? Bwana Kaluma anasema kwamba aweze kukamatwa. Kuna kitu ambacho haujaweza kukijua mpenzi mtazamaji, na niko hapa kuweza kukueleza. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele. Hawa wabunge akina Peter Kaluma, akina Junet Mohamed wameingia ndani ya serikali na wanaona wanakulia vizuri kabisa kutoka ndani ya serikali. Sasa the moment una mention Matiang'i atakuja kugombea kiti cha urais na aweza kushinda, watapoteza ule urafiki wa Ikulu ambao walikuwa nao, na itakuwa itachukua muda mrefu kitambo wakuje kujenga urafiki na Matiang'i. Unanielewa? So kuna marupurupu ambayo wanayatetea. And that is the reason as to why mtu mwenye anaitwa Peter Kaluma hataki kusikia mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Unanielewa? Number 2, kuna kitu ambacho nimeweza kukiona hapa. Hawa wabunge na serikali hii imegundua Matiang'i ni muoga. Sijui kama Matiang'i ameacha uoga. Sasa wanaamua kumtishia ndiposa asije akagombea kiti cha urais. Ndio William Ruto asikuwe na competitor, kwa sababu wanajua Kalonzo Musyoka ni muoga. Kalonzo Musyoka hana that capability ya kupiga kampeni mzuri. Maybe waweze kuungana na viongozi wengine. So walipoweza kusikia Matiang'i waliogopa. Why do you think wanaogopa Matiang'i? Number one, Matiang'i knows all the tricks za kuiba kura. So kama William Ruto atajaribu kuiba kura, Matiang'i atamwambia hapo umeweza kuiba. Mnanielewa? Na that is the reason as to why wanataka kumtafutia vijimakosa wamtie ndani. Let us wait, kwa sababu tunaambiwa kwamba Matiang'i anatarajiwa kuzuru katika taifa letu ama kuzuka ama kukuja katika taifa letu la Kenya mwezi wa 5 kuweka mipango yake mahala ambapo inahitajika. Mtu kama vile Jeremiah Kioni ameweza kusema hivi, Matiang'i Atakana kwamba atakuwa na makosa, afungwe jela asifungwe jela, lazima waweze kumchagua. Bwana Kioni aliweza kusema hivi, watasema Matiang'i yako na makosa sijui 24, 44, whatsoever number is given, hiyo ni yao, lakini hata wamweke jela tutamchagua yeye. Huyo ni Kioni ambaye ameweza kusema hivyo. Why do you think hii serikali imeweza kumuogopa Fred Matiang'i?